Tangu niokoke Bwana, naona kama sijaokoka. Maana waokovu wenzangu naona wanafanikiwa. Ni nini lilitendeka kwa maisha yangu nikaishi maisha ya mateso? Kuna watu mbeleni ulikuwa unaishi vizuri sana. Kuna watu mbeleni ulikuwa ukiinua mikono mbingu inaitika. Kuna watu mlikuwa mnaishi vizuri kwa familia yako. Lakini wakati unaona uko serious mbele za Bwana, ndio mambo inaharibika. Ndio mambo inaenda vibaya. Kumbuka nyuma yako kuna watu wanakungojea. Nyuma yako kuna watu wanakungojea. Nyuma yako kuna ndugu zako. Nyuma yako kuna mama yako, kuna ndugu yako. Kuna jirani anakuangalia vile unabeba Biblia. Anasema huyu ukimuomba 500 hawezi kosa. Maana watu wa kanisa wako na roho safi. Na wewe umekopa fare, umepuliza tu ili ufike kanisani, umtafute yule Mungu ulimtafuta last Sunday na wiki mzima hakuonekana. Lazima tutoke kwa hiyo kiwango, tumwambie Mungu kama kuna mahali palienda vibaya, tunaomba utukumbuke. Lazima moyo wako uwe na shukurani. Moyo wako uiname kwa Bwana, umwambie nilikuwa hapa last Sunday nikikutafuta. Oi Bwana, mbona haukuonekana? Ni makosa gani nilifanya? Ni wapi nimepitia? Ni kitu gani nilifanya ambayo wengine hawakufanya? Naye ni mwenye neema, atakukumbuka. Ninamuona Mungu akisema imekubalika. Ninamuona Bwana akisema it is over. Kwa sababu watu wa kufanya ibada hawapatikani, lakini watu wa kuomba na kuabudu wapo. Lakini watu wa kufanya ibada serious hawapatikani. Ndugu yako anakungojea, anasikia uko Nairobi. Anakupigia simu anakuambia tumelala njaa, kumbuka utukumbuke. Na wewe unaomba Mungu, ikiwezekana kumbuka maisha yangu tu, hata nipate fare ya kuenda kanisani. Bwana amenituma, ameniambia kuna mahali paliharibika, lakini anatengeneza. Kuna mahali palienda vibaya, lakini ako tayari ukinyenyekea.